Ni habari dunia nzima kiujumla. Leo ni siku nyingine ambayo nakuletea moja kati ya very exclusive. Unajiuliza tunatokea wapi bwana? Sisi tunatokea Tanzania, mkoani Kigoma, wilayani Kasulu, ambako napata moja kati ya vitu vikubwa ambavyo kuna very talent ambazo zinatoka mkoani Kigoma. Bila kusahau kwenye microphone hapa ni M nikiwa na present kama na hivi. Vipi hali?
Safi.
Uko poa dada?
Poa.
Bwana, labda mashabiki wangetamani kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Swaze.
Swaze. Swaze, wewe ni nani kwenye industry yetu hii? Maana tumesikia kwamba wewe ni mmoja kati ya waimbaji. Sasa tunatamani kujua kiundani zaidi wewe ni nani na kwa nini uliamua kuwa mwimbaji?
Mimi ni mimi na nimependa kuwa mwimbaji kwa sababu napenda sana kuimba.
Bwana sawa, lakini tumeona uko kwenye FP, FPC au nini?
Hivyo hivyo. Mimi bado ni mgeni, kwa hiyo mimi hili jina sijalikariri sana ya.
Gospel. Sawa, tungetamani kujua ulitokea wapi kabla ya kufika hapa.
Nimetoka kwenye One National Gospel.
One National Gospel.
Yeah.
Sawa, tungetamani kujua One National Gospel ulikuwa unaishije na ilikuwaje kuwaje mpaka ukatoka kule na kuja huko?
Kule ilikuwa ni salama tu, hamna chochote kibaya au sio kwamba tumegombana ndio maana nimekuja huku, hapana, ni moyo wangu tu uliamua tu kuacha kule ili nije huku.
Okay.
Yeah.
Sawa, na pia tungetamani kujua kitu kingine, maana kwenye press ulisema kwamba wewe una mtoto. Sawa, una mtoto na pia uliwahi kuishi kwenye ndoa, ukatoka kwenye ndoa, sasa upo nyumbani, vile vile kwamba ukasema kwamba unatangaza Injili, yote hayo uliyasema kwenye press, si ndio? Sawa, pia tungetamani sasa kujua, je, ulipata mtoto ukiwa kwenye One National Gospel, si ndio? Ulipata mtoto kwenye One National Gospel au ni baada ya kujiunga hapo?
One National Gospel nilianza kuimba nikiwa binti. Ikatokea kuolewa ni kujaribu.
Ulijaribu kuolewa?
Ya, nikawa kama nimeolewa. Sasa zamani kuolewa maana sikukaa sana.
Kwa hiyo
Nikarudi. Nikakaa nyumbani, sikuwa naimba kwenye kundi lolote. Nimekaa, nikakutana na wauni, unajua ni sio watu wazuri. Ndo nikapata mimba, nikajifungua mtoto, siimbi.
Okay.
Ya, kifupi nilikuwa siimbi. Ya, baada ya kujifungua tena nikaanza kuimba kwenye One National Gospel. Ya, ndo ikabidi sasa ndo hivyo nimeacha huko mpaka sasa hivi niko hapa.
Sawa. Unadai kwamba wauni walikutia mimba, mwisho wa siku miezi 9 wakapata mtoto. Lakini pia umesema kwamba wewe ni watu kati ya watu ambao wanaeneza Injili. Ulisahau kwamba ndani ya kueneza kwako Injili, kwa watu unaoenezea Injili kuna watu ambao sio watumishi wa Mungu.
Sio kila mtu anayemwamini Mungu hapa. Kwa hiyo ndio maana hii injili tunaifanya kwa ajili ya wale ambao hawamwamini, wamwamini yeye.
Ndio.
Na ndio maana tunafanya hii kazi.
Okay, labda tuzungumzie sasa hapo, tuzungumzie kwamba mahusiano yako au mimba yako ambayo uliibeba. Unadai kwamba wauni walikutia mimba, mwisho wa siku kazaa. Hebu tuambie huyo muuni alikushawishije labda?
Vijana nyinyi si mnajua tena, ukishampenda mtu na ukamwamini, kumbe yeye anakuwazia tofauti yani. Ndo inakuja kuleta madhara, nikasema ni madhara. Ila nashukuru maana hata hivyo amenifungua akili. Sasa hivi niko makini kabisa.
Bwana sawa. Kwa muda ambao labda tuseme alikuwa amekufuata, baada ya yeye kuwa amekufuata, alikuja na pigo kama za Kikristu au alikuja na zile zile pigo zake?
Alikuja kawaida tu na maneno mazuri ya kushawishi, si unajua tena mimi nakupenda, natamani ishi na wewe, unizalie watoto, vitu kama hivyo. Sasa imagine akanishawishi, mimi nikajikuta kumpenda, nikamwamini. Ona mama mtu njoo geto.
Kaenda. Ukachangamkia fursa.
Nampenda, nampenda, afu namwamini.
Ndio. Ndio.
Maneno yake yakanishawishi, nikaona tu kwani kuna ubaya gani?
Kaenda.
Kumbe
Unaenda kuchukua mtoto.
ndo kama hivyo tu yani.
Bwana sawa. Na jinsi ambavyo alivyokuwa au tuseme kwa namna ambavyo labda alikubebesha mimba, baada ya kukubebesha mimba, wasanii wenzako ambao walikuwa wanaimba nao kwenye One National Gospel kama sijakosea, walipokeaje swala la wewe kuwa na mimba?
Lazima tu alipokea lilivyo, maana mimba ni yangu, wao hawakunisaidia kwa chochote, labda gharama na nini, hapana. Mimba ni ya kwangu, mtoto ni wa kwangu, kitu nikifanya ni cha kwangu. Kwa hiyo inabidi wakipokee tu vile mimi nimekipokea. Ingawa sio vizuri sana na sio sifa nzuri, Kuzalia nyumbani, ila naweza nikasema ndio hivyo, changamoto za kimaisha na paramia paramia vitu bila kujua kindani ya ndio maana.
Sawa. Lakini pia hapa kwetu wazazi wengi wakiwa wamejifungua kuna kuwa kuna sherehe na marafiki zao wanawaletea zawadi. Je, One National Group au One National Gospel hawakukuletea zawadi yoyote ile baada ya kujifungua ukiwa kama rafiki yao au mshirika wao?
Mwanzo nilikwambia nilikuwa siimbi tena kwenye One National Gospel. Sasa ilikuwa ni ngumu sana wao kufanya hivyo, maana nilikuwa siimbi tena, yani kiufupi nilikuwa nimestaafu. Kwa hiyo hawakuleta chochote.
Sawa. Na hapa upo kwenye FPC, FPC kama sijakosea, kama ndo FPC Gospel. FP Gospel. Sawa. Umekuja tena mwisho wa siku kuingia hapa. Labda kwa muda ambao labda umesikia sifa za FP Gospel na One National Gospel, utofauti ni upi?
Hamna tofauti yoyote, ingawa huku sijakaa sana au sijajua sana kuhusiana na huku, sijajua sana, ila naamini hakuna utofauti wowote, maana yote ni Injili, tunamtumikia Mungu. Naamini tu kila kitu iko sawa.
Sawa. Sawa, labda tungetamani kujua kitu kimoja. Unapokuwa unafanya injili yako, ni aina gani ya vitu ambavyo waga huvipendi pindi unapokuwa unatangaza injili yako kupitia nyimbo au pindi unapokuwa unaandaa injili yako? Vitu gani ambavyo waga hupendi viwe karibu yako?
Kelele.
Kelele. Kama kelele zipi labda? Maana kelele zipo aina nyingi.
Kuna ile kukejeli mtu.
Ndio.
Ya, mimi sipendagi dharau.
Hupendi sana.
Na ndio maana sitakaje kumdharau mtu. Kwa hiyo mimi ninapofanya kitu changu, mimi naomba yani ukichukulia vile mimi ninakipokea, yani kile, yani ukipe usamani kulingana na mimi ninavyokithamanisha. Sasa mimi kitu changu mimi nakifanya nakipenda kwa moyo wangu wote, afu wewe unakuwa unakichukulia poa, mimi nakuwa sipendi.
Okay, sawa. Na tuzungumzie kwanza hiyo issue pia ya injili. Injili yako waga unaifanya tu studio kwenye kuandaa nyimbo au injili yako pia waga unaifanya hata nyumbani unapokuwa unaishi na majirani zako?
Majirani zangu wanajua mimi kawaida yangu kabisa naweza nikaamka asubuhi saa 12 nikaanza kuimba mpaka majirani wakaanza kujiuliza huko kuna nini. Kwa hiyo inakuwa inategemeana na mudi nitakayoamka nayo. Naweza nikaamka nikaanza kuimba tu. Na nimeamka na uwepo wa kuimba naimba kabisa. Ikitokea kanisani naenda naimba pia, mimi ni mwimbaji kanisani. Ikitokea issue ya studio pia hivyo hivyo naenda napiga kama hivyo.
Sawa. Na labda tungetamani kujua kitu kingine ambacho ushawahi kukifanya. Labda unapokuwa mtaani kwako kuna siku ambayo changamoto yoyote iliyo kutokea ambayo ilikuwa inaomba issue nzima ya kiimani, ukawahi kuisuluhisha? Changamoto kama hiyo kwako ushawahi kutokea?
Hapana.
Kuja kutokea changamoto yote ile.
Hapana.
Sawa, ukiwa kama mtu wa injili, changamoto gani kubwa ambayo ushawahi kutokea mbele yako na ukaisuluhisha kupitia injili unaoifanya? Au bado unakumbuka?
Uliza swali lingine, achana na hilo kwanza.
Ile ni ngumu au ndo hivyo halina ukweli ndani yake?
Halina majibu.
Halina majibu. Sawa, na pia tungetamani kujua kitu kingine. Kwa jinsi ambavyo unavyomlea mwanao na jinsi ambavyo watoto wengine wanavyolelewa, unaona utofauti gani ambao mwanao anao tofauti na watoto wengine?
Utofauti ambao mwanangu anao ni ule wa kutokuwa karibu na baba yake. Mimi hicho kitu huwaga kinanitoa kabisa, ni kinanikata mudi kuona unaweza kuona mtoto mwingine anacheza na baba yake, vitu kama hivyo, anambeba mtoto wake. Na kati namwangalia mwanangu, yani ni kama anaishi kama hana baba, yani kama yatima tu yani. Ndio maana nawaambiaga watu mtoto wangu mimi ni yatima ila ana baba.
Ndio. Sawa. Na kwa nini haishi na baba yake? Ingalikuwa baba yake yupo hai, hayupo mbali na yeye. Kwa nini haishi na baba yake? Baba alimkataa?
Baba kumkataa ila
Hebu tuambie shida ni nini ambayo inasababisha mtoto asiwe karibu na baba yake au asicheze na baba yake?
hayo mambo ni ya kifamilia sasa.
Ya kifamilia. Sawa, ni mambo ya kifamilia, lakini unasema kwamba ni kitu ambacho huwa kinakuumiza sana. Labda tuzungumzie familia. Familia ni kitu gani ambacho labda imefanya mistake hapo kutenganisha au kutenganisha baba na mtoto?
Wala hata familia haihusiki.
Haihusiki.
Yaani mimi na yeye ndo hatukuelewana vizuri.
Bwana, sawa. Na changamoto kama hizi kwa hapa kwetu Mkoani wa Kigoma, hususan katika kambi hii ya Nyarugusu, changamoto kama hizi zinakuwa ni nyingi sana, hususan kunakuwa kuna kauli inasema kwamba masingomaza. Sawa, masingomaza wanakuwa ni wengi sana. Lakini ikiwa umekutana na singomaza mwenye changamoto kama hiyo ya kwako, na ukiwa kama mweneza Injili, unaweza kumshauri kitu gani kukabiliana na hali ambayo labda inafanania na hali yako?
Asikate tamaa na wala sijione kwamba labda ndo ni mwisho kwamba hawezi kupata mtu wa kufanana naye. Hapana. Hizi yani haya tunayapitia ni vile kama nilivyokuambia, ni tunaparamia mambo.
Ndio.
Mungu anakuambia anakupa kufanana naye, afu sisi tunapata wanaotupenda sasa tunaofanana nao.
Yaani kuna wa kufanana naye na wa kuendana naye.
Sasa tunachagua tunaendana nao, tunamwangalia mtu nimeendana naye, ndio maana tunaharibikiwa sana.
Hamfanani. Bwana.
Asikate tamaa, Mungu yupo.
Ndio.
Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa bwana. Na pia tungetamani utoe kitu kidogo sana kutoka kwa watu, maana tumepiga story sana, watu wanasikia kwamba ni mweneza Injili, anatoa Injili kwa aina ya kuimba. Labda tungetamani utupe kasongi kidogo ambako kidogo hata mtu akikasikia kidogo kanamjenga moyo. Si unaelewa? Mioyo ya watu siku hizi imepanganyuka panganyuka. Hebu tupe kasonge kidogo ambako katatujenga saa hizi. Hata na mimi ni moja kati ya watu ambao moyo umeachia maini.
Okay. Kuna lokosa la kufanya wakabaki njia panda, wakakosa pa kupita, kwani njia ilibana. Hayo mateso yaliyorudisha nyuma, kakasonga mbele, wakasahau kwamba yeye Mungu yupo. Najua, najua maumivu ninayoyapitia, ipo siku yangu nami nitabarikiwa. Nitabarikiwa tu, bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado bado kidogo.
Bwana, safi sana. Lakini nyimbo na story yako kidogo havipishani hivi. Ni nyimbo ambayo umeitunga au?
Yani ya kwangu.
Bwana, au kanyimbo tayari kapo mji mkuu au bado?
Ya tayari.
Tunakapata sehemu gani?
Ingia tu YouTube, yani hiyo huo wimbo. Yaani nikasema huo wimbo niliurekodi niko mjamzito. Nilikuwa nimepata management ambaye amejitolea kuni manage. Na meneja baada ya kusikia mimi hali ndo kama hivyo akaamua, kwa sababu alikuwa sasa kuna ile mambo pia nimekuelewa.
Kwa udhamini wa siku hizi bila kuweka mapenzi katikati mambo hayadumu.
Hapo ndo alianza kuzingua. Kwa hiyo ikabidi tu hata video sikufanya, ila najua video iko out, iko YouTube kule, ukiandika Mami Baraka najua utaupata.
Okay. Ndio. Bwana, kwa hiyo udhamini uliokudhamini kuandaa nyimbo nzuri kama hiyo ilikuacha kwa sababu tayari ulikuwa mjamzito.
Naweza nikasema ni sababu hiyo hiyo, maana baadaye kujua mimi ni mjamzito kuna namna fulani tu akakata kabisa hata mawasiliano, hata ukimuuliza vipi inakuaje hakujibu. Ikabidi tu niachane naye.
Sawa, na pia tungetamani tuwe neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu, unawaambia kitu gani cha kuambia?
Nawapenda na wazidi tu kunifuatilia, maana wao ndo nguvu yangu mimi.
Bwana. Sawa, mtazamaji ulikuwa nami mwanzo mwisho, niseme kwamba sina la ziada. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa, na nyuma kamera simu nyingine nina watu wawili. Nyuma kamera ya Bimamba kuna Jordan, na nyuma kamera ya Epa ni naye mwanangu nguvu ambaye anajulikana kama Boss Kitambi, G Director. Asante.